Kwamba fedha ni ufalme unaotawala. Fedha ni ufalme unaotawala. Na ufalme wa fedha unatawala watu, mifugo na rasilimali walizonazo watu. Ufalme wa fedha unatawala watu, mifugo, wanyama, ndio mifugo hiyo hiyo, daiko mifugo ambayo ni nje na wanyama, na rasilimali mbalimbali. Napoongelea swala la rasilimali namaanisha mali unazoweza ukamiliki, miundombinu, vyote hivyo viko chini ya utawala wa fedha. Kwa hiyo kumbe tunapata kuelewa kwamba fedha ni ufalme wa kiroho unaotawala. Fedha ni ufalme wa kiroho unaotawala na unatenda kazi kama falme nyingine zinavyotenda kazi. Fedha ina nguvu ya kutawala, na ndio maana ukiwa na fedha unakuwa na uwezo wa kutawala. Narudia hii sentensi. Fedha ina nguvu ya kutawala, kama Nebukadneza ndoto yake ilivyomuonyesha. Na ukiwa na fedha unapewa nguvu ya kutawala. Nini kinakuwezesha? Ni ile fedha. Kwa hiyo kama fedha inakuwezesha kutawala, kumbe fedha ni roho. Fedha ni roho. Kama fedha ni roho, roho siku zote haionekani katika mwili, ila ipo kwenye ulimwengu wa roho. Ila kazi yake roho ya aina yoyote ile, ili ifanye kazi katika mwili, lazima itafute mwili wa kuuvaa, ndipo inafanya kazi. Kwa fedha ikitaka kutawala eneo, lazima imvae mtu, na ikimvaa huyo mtu ndiye anakuwa mmiliki wa fedha. Anaweza kutawala automatically bila yeye kujitakia. Na ndio maana mtu akiwa na fedha, hata kama ni kijana mdogo, sio ajabu akaitwa mzee, akaitwa mheshimiwa, akaitwa profesa, akasalimiwa hata shikamoo na watu waliomzidi umri, akaheshimika na kupewa viti vya mbele kwenye mikutano mbalimbali kwa sababu ana fedha. Na wakati mwingine roho ya fedha ina nguvu ajabu, inaweza ikamfanya mtu mwenye fedha hata kama maisha yake sio ya uongofu katika Kristo, ila akapewa cheo kwenye kanisa kikubwa na akaheshimika kwenye kanisa, hata kama ana maisha ambayo jamii inajua ni maisha fulani sio mazuri, ila kanisa linaweza likampa cheo. Kwa nini? Roho ya fedha iko ndani yake, imempa nguvu ya kutawala automatically bila yeye kutaka. Na ndio maana unatakiwa kuelewa kitu kimoja: fedha ni utawala wa kiroho unaofanya kazi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sasa fedha kama ni roho, sisi ambao ni watu wa Mungu tukiwa nayo itutawale au tuitawale? Kwa sababu ukiwa nayo automatically inatawala, na inatawala kupitia wewe, na cha ajabu inakutawala wewe na inawatawala walio chini yako. Sasa swali moja kama Mkristo, ukiwa na fedha ikutawale au wewe ndio uitawale? Unatakiwa kuelewa kitu kimoja: huwezi kumfunga mwenye nguvu bila kumtafuta mwenye nguvu kuliko yeye. Fedha ina nguvu. Huwezi kutawala fedha bila Yesu ndani yako. Huwezi. Huwezi kutawala fedha bila Yesu ndani ya moyo wako. Watu wengi wanajaribu kumwomba Mungu awape fedha, lakini hawaombi Mungu awape Yesu. Na ndio maana wakipata fedha wanakimbia makanisani, wakipata fedha wanakimbia kwenye huduma, wakipata fedha wanapotea kwenye ulimwengu wa roho kimaombi. Kwa nini? Kwa sababu wameomba fedha bila kumpata Yesu. Yesu ni mfalme anayetawala kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa na Yesu anakupa nguvu ya kuitawala fedha. Unatakiwa uelewe kitu kimoja kama uko mahali hapa, Na kwenye moyo wako unatamani kuwa na fedha. Sikiliza ukweli, mtu wa Mungu, huwezi kuitawala fedha kama hauna Yesu. Mungu anakupenda sana, na ndio maana kuna wakati umeomba sana utajiri na hujapewa. Kuna wakati umeomba sana kazi yako Mungu aibariki iinuke, lakini iko pale pale. Kuna wakati umeomba sana uinuke viwango fulani vya kimaisha, lakini haujaweza kuinuka. Umewahi kujiuliza nini sababu? Mungu akitazama kwenye ulimwengu wa roho, anaitazama fedha kama spirit, kama roho inayotawala yenye nguvu. Anakuona na kiwango chako cha kiimani, anasema huyu nikimpa fedha na imani yake hii ambayo akishika tu 5,000 anaanza majibu mabaya, milioni 5 akupe wapi? Akupe wapi? Kuna watu mko hapa na wengine mnanitazama, ukiwa na 100,000 tu unapotea nyumbani kwako, mke wako hakuoni wiki. Ni mtoto, wazazi wako wamekusomesha, ukipata mshahara wa 500,000 tu tayari hauhudumii familia yenu, alafu unatamani kuwa bilionea. Mungu anakutazama. Kama 500,000 imekufanya umesahau wazazi wako, milioni 500 akupe ya nini? Si ndio utawaua kabisa? Kama 100,000 tu imemfanya mtu amemkimbia mke wake, ameenda kula na mabamedi kwenye baa. Ni Mungu wa wapi huyo ambaye atakupa milioni 1? Mungu wetu sio Mungu wa namna hiyo, watu wa Mungu aliye hai. Kama 10,000 tu umeipata leo imekutawala kwenye 10,000, umeshindwa kuchomoa hata 1,000 kutoa sadaka kwenye 10,000. Mungu unayemuomba 200,000 akupe ya nini? Huku 10,000 umeshindwa kuchomoa hata 1,000 utoe sadaka. Mungu anakupima akikutazama kwenye viwango hivyo, na anaijua fedha ni roho yenye nguvu, anaendelea kukunyima. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaosali sana ndio wanaongoza kwa kutokushika fedha sana? Haleluya, kanisa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Narudia tena kukuuliza hili swali ila usinijibu. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaosali sana ndio wanaongoza kwa kutokushika fedha sana na wana tamaa ya fedha kuliko hata ambao hawasali? Mungu anakupenda mtu wa Mungu, ndio maana haushiki fedha sana. Anakutazama kwenye ndogo aliyokupa ilivyokutawala na kukuvuruga vuruga. Anasema akupe nyingi za nini? Za nini? Na ndio maana kuna kila sababu kama mtu wa Mungu ujifunze namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye eneo lako la kiuchumi, ili uweze kumiliki fedha na imani yako iwe kwenye kiwango ambacho haitotetereka. Sio kwamba kuwa na fedha ni dhambi, hapana. Hata Ibrahimu alikuwa na fedha nyingi na alitunukiwa cheo cha ubaba wa imani. Ngoja nikuonyeshe, unasema aka kajamaa kasanii kweli. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Hebu sikiliza hiyo. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Hebu sikia, yani sio Ibrahimu alikuwa ni tajiri, hapana, ila neno limesema alikuwa ni tajiri sana. Sema alikuwa ni tajiri sana. Wewe unaombaga utajiri, hata kama usiposema ndio, mwenzako alikuwa ni tajiri sana. Biblia haisemi naye Ibrahimu alikuwa akiomba utajiri sana, ila neno linasema naye Ibrahimu alikuwa. Kwa wanaofahamu Kiswahili vizuri, unaposikia alikuwa, hiyo ni present continuous tense. Yaani ni sijui nitafsirije kwa Kiswahili, watu wa Mungu aliye hai. Yaani ni kama vile ni kitendo kilichopo na kinaendelea. Yaani alikuwa ni tajiri sana, na si tajiri wa fedha tu, alafu unakuwa na kiburi, unaacha kwenda hata fellowship, unabaki kuambia watu tuombeane. Hapana, alikuwa ni tajiri wa fedha, mifugo Na dhahabu.